Mungu wangu, sitaki kuamini kama mwanamke ni mjamzito, na inaonyesha dhahiri kama ni ujauzito wa mume wangu. Kwa nini mume wangu amekosa amani?
Wewe. We baba.
Wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki.
Mama na mdogo wangu, we sina kuita mimi jamani. Ina maana unisikii ninavyokuita au? Mdogo wangu, unaonekana una mawazo sana, shida nini? Mdogo wangu, wewe siku zote ndio jasiri wangu. Napokutwa na matatizo, mimi ndugu yako, wewe ndio mfariji wangu. Lakini leo unaonekana kabisa unapoteza ujasiri wako. Inaonekana kabisa kuna kitu kimekushinda. Hebu niambie, shida nini?
Dada, ndoa imenikataa.
Hapana, sijakuelewa bado. Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Nahitaji kujitenga nayo, nifanye mambo mengine muhimu.
Na maana yule mke mwenzio bado hajaondoka?
Bado hajaondoka na ni mjamzito.
Mjamzito? Hapana, sitaki kuamini hili.
Ni mjamzito na ni mjamzito wa mume wangu.
Mama na, una uhakika na hili swala au ni mawazo yako tu yanakupelekea uamini hivyo?
Dada, sijawahi kukurupuka hata siku moja. Huwa nafanya vitu kwa utulivu sana.
Nakujua mdogo wangu.
Changamoto ninazozipitia pale nyumbani imefikia sasa nimechoka. Mpaka nimekuja hapa kwako, nimetosheka na matukio ya pale ndani. Nahitaji kuondoka. Ila dada, naomba uniazimie milioni 3 kwa Ungale. Nimalizie nyumba yangu haraka sana niondoke pale ndani.
Usijali mdogo wangu, mimi nitaongea na Ungale, atakupa hiyo pesa, na mimi mwenyewe nitakuongezea milioni 2 ili umalizie nyumba yako. Na ninachokuomba usikurupuke, hiyo ni ndoa. Tulia, chunguza kwa makini, ndio uchukue maamuzi sahihi.
Nimekuelewa dada.
Usipoteze ujasiri wako, kuwa imara.
Mwenzio nataka nifanyie bonge la surprise. Haya, surprise gani tena mwenzangu?
Yaani nataka tukirudi nyumbani nikupikie mimi mtoto wa bosi Mndeme. Yaani nataka nikupikie mpaka mwenyewe utaamini. Nataka kutolee kitu anasema.
Wewe Mungu nipe subra. Yaani nategemea kula mataputapu, nitapika mpaka mabandama. Yaani wewe mwanangu mimi kwa mara ya kwanza ukae jikoni upike na nitegemee kula chakula kizuri. Ah, wapi?
Tatizo lako mama, unadharau. Yaani unanidharau kabla sijafanya kitu. Sasa usichokijua, yule bi mdada alikuwa akipika chakula ninachokipenda. Mimi nakaa sehemu namchungulia, naiba maufundi. Sasa unajua mtu wa Tanga yule kwa kupika tena ndo hodari.
Yaani wewe unidanganye mimi? Hata mimi sikujui bau mwanangu mpaka unidanganye. Na kujua kwenye hilo jambo mdhaifu.
Aya, kama hutaki kuniamini, ila mama, tuongee tu kweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama mtoto akisambaa anapika yule. Ai, sijai kuona. Yaani mimi namchukia yeye na kasura kake kale kama kamdoli. Ila kwenye swala la kupika, ai, sijaichukia mapishi yake jamani.
Na hilo mimi mama yako nalijua vizuri tu, na ndio hicho tu kinachomvuruga babako. Na vile anavyopenda kula sasa na ile tumbo ndo anaona amewezwa kabisa. Na ndio maana sasa tangia nifike mimi kwenye ule mjengo na kaa mimi tu jikoni, yani namvuta tili tala.
Kwanza nicheke maana kinakujua vizuri. Kupika unapikaga mwenyewe na kwenda kutapika unaenda kutapika mwenyewe.
Umeanza.
Haya basi, tusiendelee kunaniliwa hapa. Mimi naona twende gengeni tukachukua tunachochukua ili rudi nikupikie.
Halo mme wangu, mi naendelea vizuri, sijui wewe uko kazini. Si jambo, niko salama kabisa. Ah, mi nataka uniletee zabibu na maembe ng'ongo. Eh, ndiyo mme wangu. Ehe, alafu babii, mi sitaki leo uchelewe kurudi, nataka urudi mapema. Unajuaje, pengine kuna surprise nimekuandalia. Aya basi poa.
Aibu naona mimi.
Aibu yani niache bibi wewe nitengeneze ndoa yangu upo.
Ah, yote tisa kumi. Mama unajua kunifurahisha. Yaani sasa hivi naona kabisa ile furaha yangu ya zamani inarudi.
Alafu usisahau kama nilikwambia kabisa yule mwanamke ataondoka yeye mwenyewe bila kuambiwa ondoka. Yaani cha kufanya kumjaza matukio tu mpaka muda wote akikaa anakumbuka kijijini kwao waliokufa wote, anajikuta tu mizigo kichwani, twende.
Ndio maana nakupendaga mama.
Tulia wewe, nikukanyage akili kukae.
Au sio?
Eh.
Unajua nini mwanangu? Mimi nimepata kazi. Nimepata kazi kwa sasa naachana na mambo ya kitaa.
We. Ah! Jambo zuri kabisa. Ila mwanangu, unaniachaje achaje hapa mtaani mwenyewe.
Na kuachaje vipi sasa? Wewe si ushazoea kupita pita maneno, uendelea tu. Na unajua sasa ule mchongo ulionipa ule ndio umefanya mpaka nimepata kazi. Yaani ile dili ile ndio limetengeneza njia ya mimi kupata kazi.
Ah. Watu kama nyinyi watumiaji, ule mvinyo ulikuwa mdogo sana. Eh? Yusko, nakujua vizuri kaka. Wewe mtu mzuri sana kwa kutumia pesa. Sasa na ule ulikuwa mchongo.
Ndio hivyo, mchongo umenipa, mchongo umenyooka. Si unajua hapa kitaani ukikaa tu ovyo ovyo, mkono wako ukiwa mfupi, huwezi ukatoboa. Unajikuta tu hapo unazugaa zugaa, elimu yako inakuja kufa bure mzee.
Ah, ni kweli kaka. Asante. Aibu naona mie.
Lazima uone aibu.
Usijali, wewe nitakuwa tuna likizo kidogo.
Nikwambie kitu, uache mdomo mdomo. Wewe mwanaume, umbeombea sio issue. Yale mambo huku umepeleka huku, ya huku umeyapeleka huku, utakuja kuvishwa dela mjini hapa ndugu yangu.
Tena
mjini hapa.
Usijali ndugu yangu. Mimi ngoja nipate likizo kidogo hapa. Niendelee kwanza kupiga umbea, alafu baadaye nitabadilika.
Sasa hilo swala ambalo ndio unakuja kufeli ndugu yangu. Yaani achana kabisa na hizo nini za umbea. Wewe fanya kitu ambacho kinachoeleweka. Umbea wa nini sasa? Wewe mwanaume.
Sawa. Naona mama kunichamba leo. Na nimeshushika shoo. Sina la kusema. Aibu naona mie. Ngoja nikukanyage.
Mama.
Marahaba.
Binamu. Binamu. Njoo bwana, uko wapi? Karibu. Binamu. Nimemleta rafiki yako hapa kuja kumtambulisha ili na wewe umfahamu. Sasa mbona unanuna? Au nimefanya kosa kuja kukutambulisha? Eti mama.
Ungale, hii ndio familia yako ulioniita mimi kuja kunitambulisha hapa? Hivi hivi Ungale, familia ina chuki kiasi cha kwamba umeshindwa hata kuvumilia mbele ya mgeni kweli? Sijapenda, sijapenda Ungale.
Tamara.
We mama. We.
Jamani wao. Mambo.
Ah, sio mambo. Sema shikamoo kaka.
Wewe tena. Kisa umeitangulia madarasa mawili tu, najiona mkubwa mwenyewe.
Hujaacha tu kudeka. By the way umekuwa mrembo sana mashallah.
Amna bana, mbona ete umekuwa HB na sisemi.
Ah bana. Huku ulikuwa unatokea wapi?
Ah, natoka tuisheni. Unajua nimemaliza form 4, kwa hiyo nilikuwa nimeenda kupitia pitia.
Sasa kama umemaliza form 4 matusheni tusheni ya nini sasa? Si ujipumzishe sasa.
Kaone aka. Yaani wewe mbona ulipomaliza hujakaa tu nyumbani ukajipumzisha? Ulikuwa unaenda tuisheni kujikumbushia kama kawaida. Wataka mimi nibaki ili muanze kunicheka.
Basi mama, soma tu. Na honestly mimi nimefurahi sana kukuona. Sababu unajua ni kipindi kirefu eh. Miaka imepita kama miwili takriban sasa hivi toka tuonane. Na nimefurahi sana. Hapa ndo nyumbani. Ukiwa unapata muda, wewe unakuja hapa tuna make stories na vitu vingine kama hivyo, si unajua?
Basi sawa, asante. Mwenyewe nimefurahi kukuona. Si unajua ni muda mrefu eh. Tokea kipindi kile tuko shule. Basi sawa, nikiwa napata nafasi nitakuja. Ehe, vipi unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo mitaa juu hapo kwa rafiki yangu. Na nimerudi nina muda kidogo nyumbani, lakini you can't believe, yani kuanzia nimerudi sijawahi kutoka nje hata siku moja. Leo ndo ninatoka.
Basi haina shida, bora tumeonana, nitakuwa nakuja kutembelea na muda mwingine ukipata nafasi tunaweza tukatoka.
Sawa, tuelekee basi pamoja au?
Jamani. Haya sawa, na mimi naelekea huko huko, tunaweza kuongozana kama utajali.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Mama!
Hey, nini wewe? Mbona nita kwa hasira na jaziba kama hivyo vipi?
Wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki.